Sisi tulishatoa tamko siku hiyo hiyo ya bungeni wakati wa bajeti tarehe 31 mwezi Mei kwamba kwanza Watanzania kuna wakati tuachane na masuala ya matimu yetu haya. Mimi huyu, mimi timu A, mimi timu B, mimi timu C, vitu kuna wakati havina msingi. Ni sehemu ya muziki, ni sehemu hata kwenye mpira vipo, lakini inapokuja masuala ya kitaifa, nchi yetu inapotoka nje ikasimama kama Tanzania na ikawakilishwa, awe ni mwanariadha, awe ni msanii wa filamu, awe ni wa muziki, lazima tusimame kama Watanzania. Kwa hiyo sisi tulishatamka siku ile, hatukuona tija ya ule mjadala wa watu wengine, mtu ana maumivu yake ya miaka mingi, unakuja kulalamika leo, haituhusu. Sisi tumesema serikali inamsupport Diamond Platnumz kwenye nomination aliyoipata ya tuzo za BET, na kwa sababu upigaji kura una taratibu zake, sio serikali inapiga kura lakini cha msingi ni kusisitiza watu waendelee kumsupport, lakini tuendelee kuwasupport wasanii wetu mbalimbali. Hata mwaka jana waliposhinda tuzo za Afrima, nafikiri alikuwa Diamond, alikuwa Nandy, alikuwa Zuchu, tulitoa taarifa kabisa kwa umma ya kuwapongeza. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kuwalea wasanii watimize wajibu wao watakapokwenda kimataifa, na wanapokwenda kimataifa huko mbele tutaona pia serikali inakuwa na mchango gani. Sio kutoa bendera tu, lazima tuangalie kuna swala gani jingine la msingi aweza akasaidiwa msanii anapokwenda kimataifa.